Kuwashukuru kwa dhati viongozi wa awamu zote za uongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hekima na busara zao zimewezesha taifa kuwa imara na kudumisha udugu kwa wananchi. Aidha, kwa kuthamini juhudi za waasisi wa muungano wetu na mafanikio yaliyopatikana kutokana na muungano kwa pamoja, sisi Wanashinyanga tunaahidi kuendelea kuuenzi, kuulinda na kuudumisha muungano wetu adimu na adhimu. Na sisi Wanashinyanga tunasema hakuna kurudi nyuma. Muungano oye! Uongozi wa mkoa wa Shinyanga unaishukuru sana serikali inayoongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupenda na kutuletea maendeleo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Tunamwambia Mheshimiwa Rais wetu asante sana. Tunapoadhimisha miaka 59 ya muungano wetu, Watanzania wote tuna kila sababu ya kutafakari na kuthamini masuala muhimu yaliyokusudiwa na waasisi wa taifa letu ambao walitia saini hati ya makubaliano ya muungano kwa niaba ya wananchi wa nchi mbili pamoja na hati ya makubaliano ya muungano iliyosainiwa tarehe 22 Aprili mwaka 1964. Zipo sababu za kihistoria na kimahusiano zilizochochea nchi hizi kuungana na muungano huo kushamiri na kudumu. Baadhi ya sababu hizo ni pamoja na ujirani wa karibu kati ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, urafiki na udugu wa damu wa miaka mingi, lugha ya pamoja ya mawasiliano yaani Kiswahili, shughuli za pamoja za kiuchumi, uvuvi, kilimo na biashara. Ndugu wananchi, katika kutekeleza kauli mbiu ya maadhimisho isemayo miaka 59 ya muungano, umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu, mkoa wetu kupitia wakuu wa wilaya za Shinyanga, Kahama na Kishapu umeweza kutekeleza shughuli mbalimbali kama ifuatavyo. Shughuli za maendeleo na kijamii zilizotekelezwa ni pamoja na kufanya usafi wa mazingira, ambapo kimkoa usafi umefanyika katika shule ya wasichana ya Butegwa iliyoko manispaa ya Shinyanga. Na tatu, kuendesha mashindano ya michezo na sanaa ambapo shule zimeshindanishwa katika michezo ya mpira wa miguu, mpira wa pete na kuvuta kamba. Na tunawapongeza sana washabiki wa Simba na Yanga ambao jana walishiriki michezo hii. Kwa ridhaa yenu, naomba nizungumzie kwa kifupi baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata kwa miaka 59 ya muungano kama ifuatavyo. Kwanza, naanza na sekta ya afya. Wakati Tanzania bara na Tanzania Zanzibar zinaungana mwaka 1964, huduma za afya zilikuwa kwa kiwango cha chini mno kulingana na zahanati chache ambazo zilipatikana katika sehemu maalum, hasa maeneo ya mishonari kama Usanda na sehemu zilizokuwa makao makuu ya Watemi, mfano Ukenyenge, Uchunga, Mwadui, Mondo, Seke kwa wilaya ya Kishapu na Salawe, Samuye, Usule, Lohumbo na Tinde kwa wilaya ya Shinyanga. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana sekta ya afya kwa miaka 59 ya muungano kama ifuatavyo. Kwanza, hospitali ya rufaa moja imejengwa katika manispaa ya Shinyanga. Pili, hospitali zimeongezeka kutoka moja mwaka 1964 hadi 10 kwa mwaka 2023, ambapo tatu ni za mashirika ya dini na sekta binafsi. Hospitali mpya 4 zimejengwa katika halmashauri za wilaya za Kishapu, Ushetu, Msalala na Shinyanga, na upanuzi wa hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Kahama umefanyika. Vilevile zahanati zimeongezeka kutoka zahanati 10 mwaka 1964 hadi zahanati 250 mwaka 2023.
Vituo vya afya vimeongezeka kutoka kituo cha afya 0 mwaka 1964 hadi vituo vya afya 46 mwaka 2023, ambapo 8 ni vya mashirika ya dini na sekta binafsi na 38 ni vya serikali. Kati ya vituo hivyo vinavyotoa huduma za upasuaji wa dharura ni vituo 18 ambavyo awali havikuwepo kabisa. Hadi kufikia mwezi Machi 2023, jumla ya shilingi bilioni 32 milioni 624 laki 7 na 94 elfu na 708 zimepokelewa, ambapo shilingi bilioni 7 na milioni 879 laki 9 na 5 na 708 zimepokelewa na kutumika katika ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, na shilingi bilioni 9 na milioni 943 na 38 elfu zimepokelewa na kutumika kujenga na kukamilisha zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri, na shilingi bilioni 14 na milioni 931 laki 251 na 26 zimepokelewa na kutumika kununulia dawa na vifaa tiba. Hali ya upatikanaji wa dawa muhimu, yaani tracer medicine, kwa mkoa wa Shinyanga kwa sasa imefikia asilimia 89 kutoka asilimia 40 ya awali. Wanashinyanga, tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa ya sekta ya afya anayoiletea mkoa wetu. Samia Suluhu Hassan oye!
Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Mapinduzi kinawatakia heri katika siku hii ya Muungano, kwani muungano umeleta amani, muungano umeleta udugu, muungano umetujengea mambo mengi. Kwa nipende sana kuwaambia wananchi wa Shinyanga kwamba tuenzi muungano wetu kwa ajili ya amani na mshikamano.
Mimi naitwa Johari Musa Samizi, mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekutana katika viwanja hivi kwa kusudio moja tu, na kusudio letu ni katika kuadhimisha miaka 59 ya muungano wetu sisi wa Tanzania, muungano ambao ulifanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Na baada ya muungano huo wa Tanganyika na Zanzibar, ndio maana leo tunaitwa sisi ni Watanzania. Na kila mtu, Mheshimiwa mgeni rasmi, anafahamu matunda ya muungano wetu adhimu, na kama wasema chochote walivyokuwa wakizungumza, ni muungano wa kipekee barani Afrika. Tunashuhudia miungano mbalimbali iliyotokea West Africa miaka ya nyuma, ambayo mingi haikufika hata miaka 7. Lakini muungano wetu sisi baina ya Tanganyika na Zanzibar, siku ya leo tunaadhimisha miaka 59. Sisi kama Watanzania hatuna budi kujivunia muungano wetu. Lakini tukiangalia kauli mbiu ya muungano huu leo, tunasema miaka 59 ya umoja mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi. Kauli mbiu hii inajipambanua wazi, mshikamano na umoja miongoni mwetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndiyo kisababishi kikubwa cha kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyotambulishwa, mimi kwa majina naitwa Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya ya Kishapu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu mkutano ni wako ambao leo tupo kwa dhumuni kubwa maalum la kusherehekea siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambao kauli mbiu inasema umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utazungumzia mengi juu ya muungano huu ndani ya mkoa wetu ulivyonufaisha wananchi wa mkoa wa Shinyanga, tukiwepo wilaya ya Kishapu ambao ni wanufaika wakubwa. Wilaya ya Kishapu imezaliwa ndani ya miaka 59 ya muungano, na wengi wetu hapa Kama sio wote, ni uzao wa muungano, akiwepo na mimi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ya Kishapu ina mengi ya kujivunia ambayo wewe utayazungumzia, lakini pia nimeleta salamu kwa niaba ya wananchi wa Kishapu. Wananchi wa wilaya ya Kishapu wameahidi kuulinda, kuutetea na kudumisha muungano wetu. Muungano oye!
Jina naitwa Mboni Mhita, mkuu wa wilaya ya Kahama. Kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu, miaka 59 ya muungano, umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu. Na sisi wana Kahama, kwa kutumia hadhara hii, naomba tuendelee kuahidi kwamba tunaendelea kudumisha muungano huu kwa kuimarisha umoja, upendo na mshikamano.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo inafanyika kwenye mkoa wa Shinyanga. Kwa haraka haraka tu mimi nimefika nikapotea, kwa sababu mabadiliko ni makubwa. Niseme tu mkuu wa mkoa, kwa miaka 59 ya muungano wetu, hali ya mabadiliko kwenye nchi yetu ni kubwa sana. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye mkoa wetu wa Shinyanga, fedha anazoleta ni nyingi, barabara, maji, ukipeleka kwenye umeme ndio usiseme, nenda kwenye ujenzi wa madarasa, lakini bado haitoshi. Mheshimiwa Rais hata kwenye fedha anazotupelekea kwenye elimu bure kwenye mkoa wetu wa Shinyanga ni nyingi sana. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye mkoa wetu wa Shinyanga ndio maeneo ambapo pamba inazalishwa kwa wingi sana. Lakini Mheshimiwa Rais mwaka huu ametoa bilioni 100 bure ruzuku ya mbolea, madawa ya pamba, mbegu za pamba bure. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Na tunatarajia bei ya pamba kuongezeka. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuendelee kumsupport Mheshimiwa Rais, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Ukienda kwenye upande wa wakulima wa tumbaku ambao wako katika wilaya ya Kahama, nao wamepewa ruzuku nyingi, zaidi ya bilioni 22 zimeenda. Kwenye upande wa wakulima ambao hawalimi mazao ya kibiashara, mbolea ya kani, mbolea ya urea, mbolea ya NPK zote zilikuwa zimefika kwenye 145,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo wakulima hawa wamechukua kwa shilingi 70,000. Pigeni makofi rais wetu.